Mwandishi guru kabisa duniani Brian Tracy katika kitabu chake kimoja ambacho ni The 21 Unbreakable Laws of Money ameelezea sheria mbalimbali za pesa, na hivyo katika kuelezea sheria mbalimbali za pesa, Brian Tracy ameelezea sheria 21 za fedha, na katika kitabu hicho sasa moja ya sheria ambayo ameelezea nzuri sana ni The Law of Cause and Effect, yani sheria au kanuni ya kichocheo na matokeo. Katika kanuni hii ameelezea kabisa kwamba kila kitu kinatoka na kinatokea kwa sababu, na kwenye kila matokeo kuna kichocheo chake. Hivyo sasa kama kuna kitu chochote kimetokea maishani mwako, ujue kuna sababu ya kile kitu kutokea, na katika matokeo yote unayoyaona ujue kabisa kwamba kuna sababu ambazo zimepelekea hicho kitu kutokea. Bila kujali unaijua sababu hiyo, lakini unapaswa kujua kwamba katika matokeo yoyote au katika tukio lolote ni kwamba kuna sababu ya lile tukio kutokea. Bila kujali hizo sababu unazijua, bila kujali matokeo yaliyotokea umeyapenda au haujayapenda, unachotakiwa kujua kabisa kwamba matokeo yoyote yana sababu. Katika kanuni hii Brian Tracy ameelezea kabisa kwamba tunaishi kwenye dunia inayoongozwa kwa kanuni na sheria na sio bahati. Kwenye kila matokeo, kwenye kila mafanikio, kwenye kila kufeli, kwenye kila utajiri, kwenye kila umaskini kuna visababishi au vichocheo vyake. Kila kitu au action kuna matokeo yake yanayotokea, bila kujali matokeo yanaonekana au hayaonekani. Brian Tracy kabisa ameelezea pia sasa katika kanuni hii ni kwamba kanuni ya kichocheo na matokeo inakuwa applicable hata kwenye field ya pesa. Na kama unavyojua kabisa kwamba mtu anapopata pesa lazima ujue kabisa yale ni matokeo. Na kwenye hela kanuni hii nasema hivi, mafanikio ya kifedha ni matokeo. Hivyo kama ni matokeo, basi kuna kichocheo chake ambacho kimepelekea yale mafanikio. Na kama sasa leo utapenda matokeo au mafanikio ya kifedha, unachotakiwa kujua kwamba ni lazima upende na vile visababishi vyake ili kusudi yale matokeo ya kifedha yawepo. Na kama unajua vichocheo hivi na ukavifanya, ni wazi kabisa utapata matokeo hayo hayo ambayo watu wengi wameyafanya. Hivyo kumbuka, kabla haujatamani matokeo yoyote ya kifedha, basi ukae ukijua kabisa kwamba kuna vichocheo au kuna visababishi, kuna action ambazo mtu amezichukua na kuna vitu ambavyo amevifanya kwa yeye kuweza kupata haya matokeo. Na kumbuka kabisa kwamba kwenye kila kitu kinachotokea ujue kuna vitu ambavyo vimesababisha kutokea. So kama unahitaji mafanikio ya kifedha, lazima ujue kabisa huyu au mtu fulani amefanikiwa kwa kiwango hiki, na je, amefanya vitu gani ili kuweza kufikia kwenye hicho kiwango. Kwa hiyo kabla hauja desire yale matokeo ya mtu au financial status ya mtu alionayo, lazima ujue ile hustling ya yule mtu aliyofanya kuweza kuyafikia yale mafanikio. So tunaongozwa na kanuni. Hakikisha kabisa unajua kanuni ya cause and effect, yani kichocheo na matokeo. Unachokiweka ndicho matokeo yake utakayokuja kupata. Kumbuka kabisa sio kile unachokijua ndicho kitakachokupa matokeo, bali kile unachokifanya ndicho kitakachokupa matokeo. Asante sana kwa kutazama video hii. Kwa majina naitwa AbelNtobi, na basi nakuomba kusubscribe, kulike, kushare na comment. Thanks for watching this video.